Mahitaji ya Simba lazima patikane kiungo mchezeshaji zaidi ya Lali Bwalya.
Kiungo mchezeshaji namba 8 hiyo
Zaidi ya Lali Bwalya, sio mvunja kuni, wavunja kuni wapo wengi. Mahitaji ya Simba yanatakiwa yaanze kwenye upande wa kulia.
upande wa kulia.
Upande wa kulia Chagamba, upande wa kulia wachezaji wanne wamefeli.
Inasadikika ya kwamba Young African ameshamalizana nao tayari, lakini ninyi mlikuwa wa kwanza kwenda kuwafuata wale wachezaji, hamjafanikiwa kuwapata.
Kwa hiyo kama atatoka Simba atakwenda Yanga, ni maisha ya mpira. Umeona, na ni muda wake sajili vizuri sana. Nisikilize Chagamba, nisikilize maneno ninachokwambia.
Na kusikiliza na wanakusikiliza.
Simba atasajili vizuri. Dogolema kilipuka, meneja mwenyewe anacheka mpaka anaambiaje, Dogolema mimi naumwa. Utakuja kuniua kwa kunichekesha. Naona sijui unanielewa. Maskauti wa Simba ndio wanaitengeneza Yanga. Nitaongea hili ndio tutaondoka wote hapa. Ndio maana wakikaa kidogo tu dakika 10 tayari hunda kamati ya usajili. Wanaunda kamati ya usajili maisha ni 700. Tena karatasi la yule skauti. Sijui unanielewa? Ukienda kwenye karatasi la mchezaji mwenyewe utakuta milioni 300. Simba na Yanga wanapoweka dau moja, chaguo la kwanza Faisal ni kurudi Yanga. Sisi tunajua Faisal Yanga nini kilicho wakaenda wakina Edwin Balua.
Zingine.
Sasa unasubiri nini Chagamba? Piga watano. Nusu fainali ukihesabu mechi zote mbili hamna striker wa Simba alofunga goli.
Ni kweli, ni kweli.
Fainali mechi zote mbili hakuna striker alofunga. Ukitaka kuamini wanajua pesa, angalia sajili zao, nao wanatumia pesa kuboost. Wanatumia pesa kuboost kwa sababu huku wao ndio wanaona sahihi.
Kubusi. Ko ndio Pacome Zouzoua, Max Mpia, ndio.
Stephane Aziz Ki, Yao Kwasi, Pacome, Maxi, Ali Diaucho, Mona, ehe. Sasa hivi Bala Conte.
Moja kwa upande wake sasa.
Mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba washagawanyika. Wapo wanaosema uongozi wapo sahihi. Mudu apige, yani Mudu apige pasi tatu mbele.
Muda wote
Tulipotea.
mzigo unarudi.
Oya. Angalia eneo la mwisho tulocheza na Yanga, tunatia huruma. Hii mechi ya juzi.
Mengi sana. Karibu sana Touchline, karibu sana Finest, ambako mimi na Miraji mara moja tunapatikana kupitia Touchline ya Finest Online. Kazi yetu kubwa kuzichakata stori kubwa za kimichezo, huku tukiangalia vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Niwapeni hongera na niwashukuru sana watu wote ambao mlifika hapa banda la MJ lililopo Sabasaba kuja kutusapoti, kupata elimu juu ya bima, kukata bima, lakini pamoja na wote ambao mlifika kwa ajili ya kuja kujua kwamba hapa MJ wamekuja na kitu gani, ikiwa leo ndo siku ya kutamatisha, siku ambayo tutakuwa tukipatikana hapa MJN. Tunakushukuru sana wewe ambaye umetoa support yako kwa kufika viwanja vya Sabasaba kwenye kile ambacho ulikuwa unakihitaji, aidha tumekukamilishia ama umepata elimu. Shukrani sana. Kuanzia leo na siku zote zinazofuata huduma zitaendelea kupatikana mahali ambapo siku zote zilikuwa zinapatikana, nikimaanisha kwamba kupitia mawakala wao ambao wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, lakini vile vile wale ambao huwa wanafika makao makuu ambao yanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, tuendelee kupata huduma zetu kupitia pale, na bila kusahau ya kwamba kupitia QR kodi zetu ambazo kila siku tunatangaza, bado utaendelea kupata huduma zetu. Na tusisahau kwambia kwamba Kauga Kanzu Classic pia amechangia sisi kuonekana mbele yako wewe, huku akikupa muonekano nadhifu wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Yeye makao yake makuu yakipatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha, lakini kwa Dodoma anapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Bado naendelea kukumbusha kwamba tunakukaribisha kwenye kushiriki kwenye ile kampeni yetu ya kuchangia watoto yatima, ambapo tamatisho letu ama hitimisho letu itakuwa ni tarehe 20 mwezi Julai, nikimaanisha kutoka leo tuna siku 4 ama 7 peke yake, bila kusahau ya kwamba nambari ya mchango ama kwa ajili ya maulizo na vinginevyo ni 0769 43 49 67, 0769 43 49 67. Ukihitaji kupiga simu yako itapokelewa na Miraji mara moja, ama utakapohitaji maelezo utawasiliana na Miraji mara moja kupitia nambari hiyo hapo, na atakueleza ni kitu gani kama wewe utakuwa ni mwanafamilia wa kwanza kushiriki. Lakini kwa wale ambao walishawahi kushiriki katika misimu ambayo imepita, wanafahamu kwamba ni kitu gani ambacho hapa tunakizungumza. Miraji mara moja, kwa hiyo lakini shwari.
Wewe, alhamdulillah.
Lema.
Hatari sana mwana.
Miraji kwanza bila shaka kwema.
Kwema, alhamdulillah, sijui wewe na familia yako.
Nyumbani wa jambo. Mimi wazima na familia yetu ya Finest bila shaka wengi ni wazima, kwa sababu linapotokea changamoto huwa tunafahamishana.
Ni kweli, ni kweli. Kikubwa tuendelee kushikamana, tulifanikisha jambo letu. Michango bado ipo chini, ahadi bado zipo nyingi, lakini familia bado wanapambana, wengine wanajitoa, tunaongeza familia, familia tunaongeza sana kupitia huu mchango. Yaani wanafamilia wapya.
Ndio.
Tumeongeza wengi sana kupitia mchango. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na awajalie umri mrefu na awajalie mwisho mwema.
Miraji, tukitoka kwenye swala hilo tunataka tuanze sasa kuingia kama kawaida yetu. Nimeingia jana kwenye peji ya Simba, unaona thank you ni nyingi mno. Yaani peji yote imejaa thank you, thank you, thank you. Omari Omari, thank you. Si ndio? Lakini vile vile Fabrice Ngoma thank you, Valentine Noma thank you, Aishi Manula pia thank you. Miraji, kati ya hawa nani hakustahili kupewa thank you? Kwanza tuanzie hapo.
Wote ni sawa.
Wote ni sawa eh?
Wote ni sawa. Ila Omari Omari katolewa kwa mkopo.
Sahihi kabisa. Katolewa kwa mkopo.
Mashujaa.
Ah, okay, katolewa kwa mkopo eh.
Akaongeze kitu fulani. Ya, akatolewa kwa mkopo Mashujaa.
Ndio.
Ila wengine wote sahihi na tumemalizana nao.
Ilikuwa sahihi.
Kwa heri tu tumemalizana nao.
Lakini Miraji, hizi thank you mimi naona kama zinaenda taratibu sana kwa upande wenu.
Ya. Wewe unaipenda peji ya Simba wewe? Alafu unavyoipenda wewe kwa unaa tu. Biayushu kweli wala.
Kwa sababu jana nimeenda kile nikisoma comment.
Ni kweli Chagamba, muda umeisha, muda umeisha. Alafu ukija kuangalia hao wachezaji ambao tunawapa sasa hivi mkono wa kwaheri washajulikana.
Kwa heri, ndio. Kwamba walishaachwa. Ndio, wengine washaaga wenyewe.
Washajulikana na wengine tayari washajitafutia maisha yao mengine.
Washaaga wenyewe.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo umeona la muda mmoja tu, la wakati mmoja tu, jamani, kila la kheri.
Ndio. Hamna aliyeshtuka.
7, siku ya pili unapiga 5, basi yanaendelea mambo mengine.
Wote unamaliza ndani ya siku mbili. Hii ya kusubiri jioni.
Wanatuchelewesha wakati wanajulikana.
Mimi nimekaa nimesubiri ya usiku ile.
Wapo wa ukakasi ambao ndo watachelewa, lakini hawa tayari washajulikana, kina Aishi Manula, kina Fabrice Ngoma,
Washatambulishwa sehemu zingine.
wakina Edwin Balua. Sasa unasubiri nini Chagamba? Piga 5. Umeona, asubuhi unapiga 5, jioni unapiga 5, tumemalizana na iko kitendo.
Miraji, kesho unaanza kuingiza kwamba jamani kuna huyu kuna huyu
Sasa goma lianze mapema Chagamba. Goma lianze mapema.
mapema.
Umeona, sisi tunajenga timu ujue Chagamba.
Mnajenga, lakini wanazungumza viongozi ya kwamba
Sisi tunajenga timu. Sijui unanielewa, na wachezaji wengi watakuja Simba. Umeona, katika moja kujenga timu. Kwa hiyo watahitaji muda wa kuwa mapema na wenzao. Sijui unanielewa? Muda wa kuwa mapema na wenzao.
kwa mapema.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji uharaka zaidi.
Lakini Miraji, mbona kama viongozi wanasema kwa wao msimu huu hawataki kujenga timu?
Hawataki?
Kujenga timu, timu ishajengwa tayari.
Sio kweli. Hapana, hapana. Sisi kuboresha timu bado Chagamba. Sisi kuboresha timu bado.
Bado
Zipo sisi sehemu za kuboresha. Zipo sehemu za kuboresha.
za kuboresha.
Ni juu.
Ah, okay.
Kule kwa Kulungwa sisi ndo sehemu pa kuboresha. Lakini kwenye timu Chagamba si bado tunajenga timu.
Bado.
Bado tunajenga timu. Lakini kuna sehemu Chagamba ndo mimi naweza nikakuelewa.
Wapi? Wapi?
Si kwa Wakulungwa juu, kwa wenyewe.
Kwa wenyewe kule. Yaani kwamba kule haijajengwa kule.
Kule haijajengwa, kule tuboreshe tu.
Lakini Miraji, kuna vitu vinazungumzwa. Mimi kuanzia juzi na jana nimekaa sana mtandaoni.
Ndio.
Nimeona kuna wachezaji ambao inasadikika kwamba Young African ameshamalizana nao tayari, lakini ninyi mlikuwa wa kwanza kwenda kuwafuata wale wachezaji, hamjafanikiwa kuwapata. Balla Conte, lakini Ecua naye pia inaonekana kabisa kwamba nyie mlikuwa wa kwanza kuanza kupeleka yani posa zile barua nini, alafu mwisho wa siku kuna mtu kaja kaoa yule wa
Ndio. Chagamba umegundua nini? Yaani hapo Chagamba ndio unaona, sijui unanielewa, maskauti wa Simba ndio wanaitengeneza Yanga.
Maskauti wa Simba ndio wanaotengeneza Yanga.
Ndio wanaitengeneza Yanga. Yaani maskauti wa Simba ndio wana jicho la kujua wachezaji. Umeona? Kujua wachezaji wa hali ya chini kuwaleta juu, wawe na hali ya juu na kuonekana kuwa na thamani kubwa. Sijui unanielewa? Na maskauti wa Simba Ukitaka kuamini kwa nini wanaijenga Yanga, kwa nini kila sehemu ambayo Simba anagonga hodi Yanga lazima wafike. Yanga hawana maskauti eh?
Lazima abebe kabisa. Wanao.
Wanao, hawana mahitaji na hao wachezaji.
Wanayo.
Sasa kwa nini wanachelewa kufika? Maana yake maskauti wa Simba wakishajiridhisha huyu ni sahihi, na Yanga kwao ndo wanaona sahihi.
Ko ndio Pacome Zouzoua, Max Mpia, ndio.
Stephane Aziz Ki, Yao Kwasi, Pacome, Maxi, Ali Diaucho, Mona, ehe. Sasa hivi Balla Conte huyo hapa, Akua, sijui unanielewa, ehe.
Ekua huyo hapo.
Au akina Emmanuel Adebayo walienda huko Singida Black Star, sijui unanielewa.
Ndio.
Hao wote Simba ndo anaanza kufika. Faridi Musa Maliki.
Hata huyo mlitangulia nyie.
Ya, mpaka Faridi Musa Simba ndo alianza kufika. Ya.
Lakini Miraji
Ila kwa uzoefu kwa uzoefu wa maskauti wa Simba ndio kitu ambacho kinachosababisha wachezaji sisi kuwakosa.
Kivipi?
Unajua Chagamba, maskauti wa Simba wanavyomfuata mchezaji wanajua mpaka thamani yake. Sasa wewe ukija juu kuongeza thamani tofauti ya yule mchezaji, wao wanaamini watampata mbadala wa yule na atakuwa mkali zaidi ya yule.
Huoni Miraji hili ni tatizo lakini.
Chagamba, hili sio tatizo, nisikilize.
Ehe.
Hili sio tatizo, sio kama wachezaji hawawajui zaidi ya yule, wanawajua, ila kinachotokea hawa wachezaji wote unaona Simba wanaofeli wanajua kabisa huyu Simba lazima afeli, lakini sisi tunakula nini? Sijui unanielewa?
Ah. Kwa huyu atachukuliwa kwa mambo ya kula kula.
Yaani wachezaji wote ambao unaona wanaofeli Simba, unasikia ukanunuliwa milioni 700.
Pasenti.
Chagamba, kweli kwenye makaratasi kuna milioni 700, sijui unanielewa? Kwenye karatasi kweli kuna milioni 700, tena karatasi la yule skauti, sijui unanielewa?
Kuna milioni 700.
Ukienda kwenye karatasi la mchezaji mwenyewe utakuta milioni 300. Umeelewa?
Nne hizi zime
Sasa hiyo yote ni uzoefu. Wanawajua wachezaji na wanajua thamani ya wachezaji. Ndio maana uzoefu wao ukifika tu kwa Balla Conte, labda wao wameweka milioni 300, ukifika 500 wanakuambia mchezaji huyu hana thamani, yupo mchezaji wa milioni 500.
Sila sio huyu.
Ila sio huyu. Milioni 500 inatoka, wakulungu anakuja upande wa nyuma, oya kalete mchezaji yoyote lakini asifike 200. Hii ingine si tule. Sasa kutokana wale uzoefu wao ndo wanatuletea.
Lakini Miraji ndio atakuja mbadala.
Atakuja mbadala, na huyo mbadala zaidi ya mbadala, wakati yupo mbadala ambaye ni sahihi zaidi ya yule.
Yaani sio
Chagamba, Afrika wachezaji sio watano, sijui unanielewa?
Ni kweli wako wengi mno.
Na lazima vile vile ujue mahitaji ya Simba yapo wapi. Mahitaji ya Simba hayatakiwi kuanza kwa Conte, kwa Musa Conte, hilo ni kosa. Mahitaji ya Simba yanatakiwa yaanze kwenye upande wa kulia.
Upande wa kulia
Upande wa kulia, Chagamba, upande wa kulia wachezaji wanne wamefeli. Upande wa kulia
ukimaanisha beki namba 2.
nazungumzia kwenye winga, wachezaji wanne wamefeli kwenye upande wa kulia.
Winga. Ehe, tuanze na nani?
Edwin Balua,
Amefeli.
mwanangu Budo, Ladack Chasambi, Kibu Dennis.
Ndio. Pameshindikana pale.
Pameshindikana. Chagamba, ukishaona kwenye upande mmoja hajui, haujulikani leo anaanza nani, Chagamba huo upande ushashindikana. Leo hii ukipanga first 11 ya Simba unaachaje kumpanga Pinipini Kamara?
Lazima umweke.
Unaachaje kumpanga nani Yusuf Kagoma?
Ndio, lazima ndio.
Unaachaje kumpanga Fabrice Ngoma? Unaachaje kumpanga Nkibi Sawala?
Elie Mpanzu.
Unaachaje kumpanga Jean Charles Ahoua? Sasa tunaenda kwenye ule upande wa kulia, sijui ataanza Kibu,
Yaani ndio sehemu ambapo watu wanakuwa na wasiwasi kwamba labda leo anaanza nini, hao wanakuwa wanapishana.
sijui ataanza Budo. Hiyo ni tabu. Lazima Chagamba tujue Simba tumetoka kuiangalia juzi. Kwa nini tunaenda kupiga kelele kwa kila mchezaji ambaye tunamkosa? Chagamba, tuangalie na hawa watu wanazoleta hizi taarifa. Mchezaji mona anasifiwa, kumbe hajaonekana. Huyo mtu anamsifia mchezaji kahadisiwa.
Kafanywa hivi.
Mchambuzi anakwambia huyu mchezaji ni balaa. Mona huyu zaidi ya Stephane Aziz Ki.
Yaani ya Stefan Aziz Ki.
Zaidi ya Stephane Aziz Ki.
Huyu huyu Aziz Ki ambaye tuko naye.
Huyu huyu. Yeye ndo anatoa taarifa Dildani na anakwambia zaidi ya Stephane Aziz Ki. Anakwambia huyo mtu alionihadisia mimi mwenyewe sikuamini kama huyu zaidi. Aha, brother.
Kumbe kahadithiwa.
Alafu huyo ndo mchambuzi, tunapoteza muda tunamsikiliza. Kumbe anahadisiwa. Kumbe hata mimi mwenyewe mara moja naweza nikaposti picha huyu mchezaji huyu zaidi na mimi nimehadisiwa na mimi nikaaminika.
Nimeambiwa. Ukasema umehadithiwa.
Chagamba, lazima uongeze na akili yako.
Sijui unanielewa? Sisi tunakubali maskauti wa Simba kweli wanafanya kazi, lakini vile vile thamani ya wachezaji wanawajua. Simba na Yanga hawashindani kwenye dau. Chagamba, ukimwona mtu yote anakwambia Simba na Yanga wanashindana kwenye dau kwenye mchezaji, Chagamba, huyo mtu kaa naye mbali, muongo zaidi ya uongo.
Kivipi Miraji?
Simba na Yanga wanashindana kwenye kususiana.
Kwenye kususiana.
Basi huyo ana thamani ya milioni 400.
Chukueni. We chukueni bana.
Yupo mwenye thamani ya milioni 400, sio huyu. Simba na Yanga ndo hapo tu. Lakini ukimsikia sijui kuna mchezaji Yanga kawazidi Simba, Simba wanataka kuipa mbili. Oya brother, sio kweli. Hakuna hata mchezaji mmoja anayekuja hapa mwenye thamani ya bilioni 1 Simba na Yanga. Hamna hata huyu.
Mmoja.
Chagamba, Simba na Yanga wanazijua namba kuliko hata mpira wenyewe.
Unamaanisha nini Miraji kusema wanaijua namba?
Simba na Yanga wanajua pesa kuliko hata mpira wenyewe. Wewe uwezekani mchezaji humnunue bilioni 1 kwa mze bilioni 1.5 na kuingia akilini, umemlea zaidi ya miaka 3, umemtoa shimoni na kuingia akilini.
Bilioni 1 unamuuza bilioni 1.5.
Alafu miaka 3 kaka kwako wewe. Miaka 3 kashakula sana na mke umempa.
Ameshakula sana yani.
Ukiona Simba na Yanga mchezaji wameuza bilioni 1.5, huyo kanunuliwa milioni 200. Simba na Yanga wanajua pesa kuliko hata mpira wenyewe.
Yaani Simba na Yanga ni watu wa kaskazini hivi.
Wanajua pesa kuliko mpira wenyewe. Ndio maana ukitaka kuamini wanajua pesa, angalia sajili zao, nao wanatumia pesa kuboost. Wanatumia pesa kuboost kwa sababu huku waibe.
Kubuzi.
Huyu mchezaji ana thamani kiasi fulani, na machawa akishaenda hewani sijui ataka Chagamba. Simba atake mchezaji milioni 400 atake kulipa awamu mbili. Simba na Yanga kwenye milioni 400 mchezaji wanamkosa kwenye kususiana. Huyu ana thamani ya hela hiyo.
Lakini si lazima pia mmoja ashinde.
Kwenye kushinda ndo hapo kwenye kususiana, sio kusema eti Simba kamzidi Yanga kwenye dau, sio Yanga kamzidi Simba kwenye dau. Yaani dau hilo Simba ana, sio kweli. Yaani Simba hela hiyo anayo au Yanga hela hiyo anayo, ila anasema huyu ana thamani hiyo.
Yaani sio kwamba pesa hana. Ila ameamua kukuachia tu. Yaani kwangu mimi siwezi nikatoa pesa hiyo kwa huyu.
Siwezi kutoa pesa hiyo kwa mchezaji huyu.
Miraji kwa kuwakosa wachezaji kwako yani bado yani.
Chagamba, sio mahitaji ya Simba. Sio mahitaji ya Simba. Simba tumetoka kuiona juzi.
Lakini si
Chagamba, mahitaji ya Simba kwanza lazima apatikane winga zaidi ya Mpanzu. Mahitaji ya Simba lazima apatikane kiungo mchezeshaji zaidi ya Larry Bwalya.
Kiungo mchezeshaji namba 8 hiyo.
Zaidi ya Larry Bwalya, sio mvunja kuni. Wavunja kuni wapo wengi. Si hawa kina Wilson Nangu? Si hawa kina Wilson Nangu, si ndio kina Yusuf Kagoma hawa? Hiyo sio staili ya Simba kuwa na wavunja kuni wawili shimoni. Lazima uwe mmoja. Sijui unanielewa?
Mmoja mlainishaji.
Ya Chagamba, na sisi tunapomiliki mpira angalia tunaanzia wapi? Kwenye mashavu ya pembeni. Unamkuta Miquissone, unamkuta Okwi, unamkuta Larry Bwalya, unamkuta Chama. Kagere lazima kufunge goli lolote. Chagamba, tumetoka kupiga kelele juzi kuhusu Simba yetu. Tulikuwa tunapiga kelele wapi?
Eneo la ushambuliaji.
Sasa tunamiliki Jean Charles Ahoua, lakini sio namba 10 zilizopita Simba tulizomiliki.
Hilo limezungumzwa sana Miraji.
Sijui unanielewa?
Yaani hilo ni kama watu hawajaridhika na
Hizo ndio shida za Simba. Chagamba, so safari hii eti watu wanapiga kelele eti Simba kwa nini wamemkosa Conte? Tunamkubali Conte ni mchezaji mzuri, akija Simba anaweza kucheza. Lakini pata picha, Simba wawe na winga zaidi ya Mpanzu, Simba wawe namba 10 zaidi ya Chama, Simba wawe namba 9 zaidi ya Kagere, Simba wawe namba 8 zaidi ya Larry Bwalya, namba 6 hata nicheze mimi na kitambi changu. Timu itakaba kwenye namba nzuri tu, kwa sababu timu yoyote inayocheza kwenye spidi na umiliki mpira lazima ikabe kwa spidi kwenye kumiliki mpira.
Namba. Yaani
Barcelona nani alikuwa kiungo mkabaji? Sergio Busquets. Busquets ana asili ya ukabaji.
Anas.
Unajua kwa nini walikuwa wanaweza kukukaba wewe? Staili yao wanapokuwa na mpira kumiliki ndio staili yao kwenye kukaba. Wanapokuwa hawana mpira wanakimbia vile vile, wanakunyima nafasi vile vile.
Yaani kama wanavyokuja ndivyo wanavyorudi.
Yeah. Ndio Simba yetu sisi tunaoijua. Leo hii sisi Simba tunaingiza shimoni na wachambuzi hujanitumia klipu yangu, bosi hawezi kunitumia muamala. Yaani Simba sisi tumpige kelele kwa Balla Conte, sio shida yetu. Tunamrespect Balla Conte. Na anaweza kaja kutushangaza kwenye ligi yetu hii.
Akaa adhabu kwenu.
Umeona, akawa adhabu kwetu, lakini lazima tuitibu shida konki ya Simba ipo wapi?
Sasa Miraji
Chagamba, sisi tumemiliki masteka, sio wale ambao wanaoamua mechi. Umeona? Kwani Baleke kaondoka kafunga goli ngapi dirisha dogo? Si 11. Kwa nini aliondoka?
11
Amui mechi kwenye zile mechi ambazo zinaendana na ukubwa wake.
Watu wanamtaka striker afanye kitu.
Sijui unanielewa? Kaondoka Meddie Kagere. Umeona? Ni striker ambaye tunamkumbuka kwa sababu alikuwa anaamua mechi pale sisi tunapotaka mechi aamue.
Lakini na John Bocco.
Haya, hapa hawa Umeona kina Mukwala, wakina Ateba wamefunga wastani goli 13 14, lakini hawajafunga zile mechi za kuamua mechi.
Na kina Ateba.
Nusu fainali ukihesabu mechi zote mbili hamna striker wa Simba alofunga goli.
Ni kweli, ni kweli.
Fainali mechi zote mbili hakuna striker alofunga goli.
Ilikataliwa tu la Mukwala.
Mechi na Yanga zote mbili hakuna striker wote aliofunga goli. Mechi ngapi? 6. Hizo mechi za maamuzi zote. Hauwezi ukakuta John Bocco na Meddie Kagere kwenye hizo mechi 6 za maamuzi wasifunge goli, hata kama Simba inapoteza mchezo. Ndio maana Chagamba tunasema sisi tuna kiu ya striker, lakini angalia mfungaji bora na goli ngapi? 16. Jean Charles Ahoua.
16.
Ateba na goli ngapi na Mukwala? 14, 13.
Yaani wanakaribia lakini wanafunga.
Sasa hawafungi. Kwa nini tunasema sio tunawataka sisi kwenye maamuzi ya mechi?
Ndio hapo kwenye maamuzi.
Hizo ndo shida za Simba.
Kwa hiyo Miraji, mimi naanza kuelewa kwamba hawa wachezaji ambao mmewakosa wewe hawakuumizi kwa sababu kwenye namba ambazo wanaenda kucheza mnao watu tayari.
Sijui unanielewa Chagamba. Chagamba, mimi hamna kitu ambacho kitachokuja kuniuma nisikie Simba tumemkosa winga zaidi ya Mpanzu kaenda Yanga. Kwa sababu najua hiyo ndio shida yangu sasa.
Hiyo ndo kwenye sehemu unaohitaji wewe.
Yaani hiyo mimi ndio shida yangu. Simba ikiwa na makali mbele, Chagamba 4 na 5 tucheze mimi na wewe. Mimi na wewe tucheze 4 na 5. Tunatoka kwenye kipindi tunaenda kucheza dabi pale. Uone kama mpira kwetu sisi utakuja huko. Sisi tunaokota tu.
Utaishia huko huko. Unaweka chini unazima yule kalabu cha moto kama Rudiger.
Tunazima Gamba. Nakwambiaje? Sasa Chagamba mbele mpira ukaiangalia tunaocheza dabi ya juzi na Yanga.
Muda wote watu hawa hapa, muda wote.
Mudu apige, yani Mudu apige pasi 3 mbele. Tulipotea.
Mzigo unarudi.
Oya. Angalia eneo la mwisho tulocheza na Yanga tunatia huruma. Hii mechi ya juzi. Oya, umeifuatilia mechi zoni ya mwisho?
Mimi nimeangalia.
Chagamba tunatia huruma.
Miraji ni mipira hata kupenya haipenyi.
Oya, Jean Charles Ahoua na hema.
Dakika 20 tu.
Dakika 20 yupo huyu, huyo Mudo hoi.
Hoi.
Pasi 3 mbele atupigi kwenye boksi la Yanga. Ile ndio shida ya Simba. Chagamba. Wavunja kuni ya Chagamba. Mimi na Chagamba kuwa na winga hatari, kuwa na winga hatari, kuwa na namba 10 mchezeshaji, kuwa na steka kwenye nafasi mbili na kufunga zote.
Wapo wengi.
Chagamba. Nakwambiaje? Yule Mzamiru Yassin yule sana mwana umri umeenda, muweke kwenye midfield yake kuwa na watu.
Anapiga.
Unasema Mzamiru Yassin kazaliwa upya.
Alichelewa wapi huyu?
Shida ya Simba ni mbele. Simba imecheza fainali na kiungo Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma.
Ndio.
Chagamba, kweli Simba ina shida ya midfield hiyo mpaka sisi tukose kukosa kula mabiliani yetu kwa Musa Conte? Sio kweli. Kuna wachezaji sisi tutakosa kula mabiliani. Wapo. Wapo. Mwisho mpaka juzi msemaji anakwambia tunamhitaji sana Faisali kuliko Faisali anavyohitaji Azam.
Au ndo. Lakini Miraji hapo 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 kwa Faisali. Faisali kuna tetesi za kwamba bado mnamuhitaji, lakini vile vile kunaonekana kwamba kuna tetesi ya kwamba Mohamed Hussein mkataba umeisha na huenda akaelekea Young Africa.
Ndio.
Umeisikia lakini hiyo?
Nimesikia.
Hata msemaji mwenyewe alivyoulizwa kuhusiana na Mohamed Hussein kwanza akapoa kwanza, alipoa akanyuti. Umezipokeaje yake?
Chagamba, huu mchezo wa mpira ni mchezo wa kupita. Umeona, ni mchezo ambao unatoka hapa unaingia hapa. Hilo kwanza lazima ukubali. Ni mchezo wa namba na ni mchezo wa kupita.
Ndio.
Ushasoma Mohamed Hussein kashaweka namba zake Simba. Kama ataendeleza kuongeza mkataba na kutetea namba zake ni sawa. Kama hatoendeleza anaenda kutafuta maisha mengine sehemu nyingine ni sawa. Na mchezaji mzuri ni yule ambaye anaondoka kwenye timu akiwa kwenye ubora.
Ndio, yani anayejua muda wake sasa hapa.
Umeona Stefan Aziz Ki muda aliondoka Yanga ni muda sahihi.
Ndio.
Angalia Miquissone kipindi anaondoka National Ahli.
Ulikuwa muda sahihi.
Angalia Emmanuel Okwi, ule ulikopo muda sahihi.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo hata Mohamed Hussein kipindi anaondoka Simba ana fainali ya shirikisho.
Bado ana medali yake.
Umeona bado ana medali yake.
Ndio.
Ligi ya ndani kikombe gani hajabeba? Sio, unanielewa? Maana yake kitu ambacho anachokitaka yeye kwenda Yanga, labda akacheza nusu fainali Champions League ndio kitu kigeni kwake yeye, au akachukue kombe ni kitu kigeni kwake yeye.
Lakini ubingwa wa ndani
Ubingwa wa ndani hakuna kikombe ambacho hajachukua, hakuna kikombe chochote hajabeba.
labda akiwa na jezi tofauti na ya Simba.
Umeona? Kwa hiyo kama atatoka Simba atakwenda Yanga, ni maisha ya mpira. Umeona, na ni muda wake sahihi. Mimi mwenyewe nahitaji leo kesho mtu ambaye anakuja kuwa mbadala wa Mohamed Hussein asimkute Mohamed Hussein. Mimi hapa. Sijui unanielewa? Kama tunamleta mchezaji yoyote kuwa mbadala wa Mohamed Hussein, mimi nataka tumpe lawama yeye kama yeye.
Yupo peke yake.
Peke yake.
Oya akaondoka Mohamed Hussein hapo.
Na umeona namba zake na uchezaji wake.
Na umeona namba zake. Ushanelewa? Sasa tupe kitu kilichokuwa bora zaidi ya Mohamed Hussein tumsahau. Hili tukimlaumu tumlaumu peke yake. Sio mchezaji tunamlaumu Mohamed Hussein anaendelea kucheza. Vipo vitu ambavyo vitamsababisha Mohamed Hussein acheze. Huyu asicheze hata kama akiwa kwenye ubora. Kwa hiyo mimi nataka mbadala. Hawa Wakongo waanze kuondoka, mbadala ndo aje.
Vipi
Kwa hiyo kama Mohamed Hussein anakwenda Yanga, mimi simdai na nitaendelea kuwa mshabiki wake.
Yaani wewe ushafungua.
Mimi nishafungua.
Yaani wewe ushafungua.
Mimi nishafungua. Kama ataendelea kubaki Simba, sawa, kwa sababu Fadlu mwenyewe ndo anajua mahitaji ya Mohamed Hussein.
Anayemtaka ni nani?
Mimi siwezi kubisha. Lakini kama anakuja mbadala zaidi ya Mohamed Hussein, mimi nipo tayari Mohamed Hussein aanze kwenda, mbadala ndo aje.
Vipi kuhusiana na Feisal Mseita Toto?
Feisal ni rahisi kwenda Yanga kuliko kwenda Simba.
Kauli yako ile ile ya mwaka juzi.
Sijui unanielewa. Chagamba, Simba na Yanga wazidiani kwenye dau. Simba na Yanga wanazidiana kwenye machaguo. Aidha chaguo la kususa au chaguo la kukubali. Basi mtoto akikwambia Simba na Yanga wamezidiana kwenye dau, huyo ni muongo. Yaani mtu anaenda na hela hii. Wewe mchezaji wewe una thamani ya hela hii. Wewe umepanda 500, mtu 500 anayo. Lakini mimi stoi huyu hana thamani hiyo. Mtu ndo anaondoka. Simba na Yanga ndo hivyo.
Ko
Watu wanaozidiana kwenye dau ni wale wenye mpira wao.
Azam au nani?
Maona National Ahli.
Ah, okay.
Maona wakija tu ukisema bejani bilioni 2.
Hii hapa.
Ah, shika tondoke. Hao ndo machizi dau.
Kwa Miraji tukubaliane ya kwamba ni rahisi sana Toto kwenda Young African.
Feisal ni rahisi kwenda Yanga. Feisal ni ngumu kwenda Simba. Feisal ni rahisi kubaki Azam. Feisal ni ngumu kucheza nje ya Tanzania. Kwa sababu gani? Ni washauri na chaguo.
Washauri
Umeona? Na vile vile maisha ya Yanga bado anayapenda na bado yapo kichwani mwake.
Kichwani.
Kwa hiyo Simba na Yanga wanapoweka dau moja, chaguo la kwanza Feisal ni kurudi Yanga. Sisi tunajua Feisal Yanga nini kilichomuondoa. Sio kucheza. Feisal kwa anamweka Stephane Aziz Ki benchi anacheza yeye. Feisal kilichomuondoa Yanga, kwa nini naimweka benchi alipo kipato kikubwa naocheza nalipwa kidogo?
kuliko mimi ambaye naanza
Hiko ndo kilichomuondoa Yanga. Lakini kama anarudi Yanga, ujue anarudi Yanga kwa dau lile yeye analiona ni sahihi la mimi kucheza kwa dau hili. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Simba na Yanga kama wataweka dau moja kwa Feisal, Feisal kwa washauri wake na chaguo lake ni rahisi kwenda Yanga kuliko kuja Simba. Ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Mimi mwenyewe natamani kweli maestro Feisal Salum Toto. Umeona ankali.
Avae jezi nyekundu.
Aje hapa avae Diadora. Natamani Feisal aje kuvaa Diadora. Sijui unanielewa? Lakini Chagamba ndio tunarudi pale pale. Yanga na Simba wapishani kwenye dau, Yanga na Simba wanapishana kwenye ushauri. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa Miraji, nimekuelewa.
Huyo hana thamani ya hela hiyo.
Mimi stoi.
Mimi stoi.
Yaani siwezi nikafika hapo kwa mahitaji yangu mimi sijaandaa hiyo hela.
Sijui unanielewa? Simba na Yanga hawana mchezaji waliomsajili bilioni 1.
Lakini Miraji,
Wachezaji hawa hawa milioni 200, 400, 600, 500. Na ukiona 600 ujue kuna 300 watu wamekula.
Wameka huko.
Utaona mikataba miwili. Umeona?
Anaotembea nao scout mwenyewe au mchezaji.
Na mchezaji.
Lakini Miraji, hebu tuende sehemu moja. Jana nimeona baada ya ile press ya mashabiki wenzako walivyozungumza na wanachama ile juzi.
Ndio.
Sasa sijajua kama wale ni wanachama au ni mashabiki peke yake.
Ndio.
Jana wamezungumza ambao wanasadikika ya kwamba wale ndo wanachama wa Simba. Wao wamezungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye swala lenu la uongozi wa pale juu pale. Kwanza umewasikia?
Nimewasikia Chagamba, nimewasikia mwanzo mpaka mwisho, nimewafuatilia, walikuwa live nikawafuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Umewasikia?
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Kwa jambo lolote kwa sisi mashabiki au wanachama tunaliona lipo sahihi, haliwezi kufanikiwa kwa mambo haya.
Mawili.
Jambo la kwanza, sisi hatuna umoja. Sehemu yoyote ambayo unapoitaka kuomba msaada, watu wakishaona mmegawanyika hamwezi kupata msaada.
Ninyi wenyewe. Mtaupataje kila mmoja kwa upande wake sasa?
Mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba washagawanyika. Wapo wanaosema uongozi wapo sahihi na wapo sisi tunaosema uongozi haupo sahihi. Sasa kitendo cha sisi kugawanyika, sisi yani sisi wa mabosi kugawanyika, wewe unatarajia wafanyakazi watakuwaje?
Hawajui waende upande wa nani.
Sasa hawa wafanyakazi lao lipo hili moja.
Moja. Au kimaanisha viongozi.
Kwa viongozi, Mo kila siku analalamika. Mo alishai kufanyaga interview na Saleh Jembe, alisema Mona Simba kuna watu wananikwamisha na nitawataja.
Kuna watu wananikwamisha.
Lakini toka siku hiyo hakuna kiongozi yote tumemwambia huyu Mo kamwambia bwana stop, hakuna.
Zaidi ya kubadilishana vyeo tu.
Mm.
Kwa hiyo mule ndani wanajuana.
Mm.
Mule ndani wanajuana.
Wao kwa wao wanajuana.
Wewe jiulize, kwa nini mwenyekiti anapata nguvu?
Mm.
Mwenyekiti anayajua mengi ya Mo kuliko mimi na wewe tunayajua. Sijui unanielewa? Na Mo ndo anampa nguvu mwenyekiti ili kumlindia ugali wake asije kuyasema yale madhaifu yake.
Mm. Mm. Mm.
Sijui unanielewa? Mo anayajua mwenyekiti na mwenyekiti anayajua ya Mo. Ndio maana kila mtu umeona anamsamehe mwenzake pale kwenye shida.
Tunajuana. Eh.
Wanaendelea kugonga cheers.
Kwamba yale yale kwamba wewe Miraji, hii maiti si ya kwako?
Yale yale. Kwa hiyo shida kubwa inaanza kwa mwenye pesa.
Eh. Mm.
Mwenye pesa ana kauli na anayemiliki pesa ana kauli.
Mm. Mm.
Yaani mwenye pesa ana kauli na anayemiliki pesa ana kauli.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Wanajuana. Ukiongea hili mimi nitaongea hili ujue.
We hii si maiti yako? Hii ya kwako.
Mimi nitaongea hili ujue, tutaondoka wote hapa. Ndio maana wakikaa kidogo tu dakika 10 tayari hunda kamati ya usajili.
Mm.
Wanaunda kamati ya usajili, maisha yanaenda. Chagamba letu lingekuwa hili.
Mm. Moja.
Yaani wanachama, mashabiki tungekuwa tunaongea kauli moja kama Yanga walivyokuwa wanaongea, hatuchezi.
Mm.
Hiyo ukweli, hiyo uongo, hatuchezi.
Mm.
Chagamba tungefanikisha sisi ile jambo ambalo tunalolitaka.
Mm.
Lakini angalia sasa hivi tunatofautiana. Kwa hiyo kama wao juu wanagonga cheers, Chagamba ukweli utachelewa.
Mm.
Ukweli utachelewa, lakini ukweli utakuja kufika.
Utachelewa. Mm.
Na kipindi ukweli utakuja kufika, Chagamba tutakuwa tuna maiti nyingi mno, tutakuwa Chagamba yani tuna ile milima ambayo hatuwezi kuipanda.
Mm. Mm. Kuipanda tena. Yaani mlishatengeneza mlima mkubwa.
Ya maana unaweza ukakuta Yanga mara 7 akashakuchukua. Huo mlima unaupandaje?
Mm. Mm, lakini Miraji naona
Unaweza ukakuta Yanga back to back kombe la NBC ana 6 na 7. Wewe unafanyaje? Ngao ana 7. Umeona NBC ana 7. Wewe unafanyaje? Kipindiko sasa ndio ukweli ndio ushakuja.
umeshakuja sasa.
Na una ukweli utapokuja, wale walioongea ukweli ndio watakuwa maadui. Ndio wataonekana wao ndio hawajaongea ukweli.
Wanaongea ukweli. Mm. Yaani kwa kifupi hawa watu watabadilika tena sasa.
Maona ukweli watabadilika tena.
Waliokuwepo huku watahamia huku, wa huku wataenda huku. Mm.
Kukosa umoja na kukomoana. Nyinyi kipindi kile si hamjatuunga mkono, sasa sisi tunafanya hivi, hatupo huko.
Mm. Ah, sisi tunawaunga hawa sasa.
Sisi tunawaunga hawa sasa.
Mm.
Umeelewa Chagamba? Kwa hiyo tuangalie tu sasa hivi issue za usajili.
Nimeshakupata tayari.
Simba atasajili vizuri sana.
Mm. Mm.
Nisikilize Chagamba, nisikilize maneno ninachokwambia.
Nakusikiliza na wanakusikiliza.
Simba atasajili vizuri sana, ila hakuna mtu ambaye ataiweza kuwalinda wachezaji atawasajili Simba.
Ndio. Mm. Mm.
Tutawatukana kama wakina Mavambo. Ni usajili sahihi kabisa Mavambo.
Mm.
Sahihi. Usajili sahihi kabisa wa Budo. Si unanielewa?
Mm.
Lakini wako wapi?
Hawa hapa, yani wakiachwa leo hakuna anayeshtuka.
Ya Chagamba, wachezaji kama wanafunzi.
Mm. Mm.
Wachezaji kama wanafunzi.
Kama wanafunzi.
Ukiwa mzazi, ukiwa mwalimu, ukitaka mwanafunzi wako awe bora, lazima umfuatilie.
Mm.
Lazima umfuatilie anapokuwa shule na anapokuwa nje ya shule. Umeona mwanafunzi wako
Ndio maana hata walimu wenyewe wanakuambia mwanao unamfuatilia.
njia yake ni ipi?
Mm. Mm.
Umeona ana makundi gani? Makundi anayoingia ni salama au sio salama? Chagamba atakuwa bora.
Mm.
Ndo kama mchezaji mpira.
Mm.
Umeona unamlinda vipi? Sisi Chagamba, ukiacha starehe, sisi tunaijua hii nchi kwenye swala la mpira.
Hapa kuna starehe nyingi hapa. Mm. Mm. Mm.
Hawa wazee wangelalamika, wakina wazee wao, wakina Selemani Mwalimu wangelalamika.
Wasingelalamika. Mm.
Wangelalamika
Kina baba zao na Israel Patrick Mwenda, akina Kapombe wanazungumza.
wangelalamika. Sasa unafikiri wao wakina Kapombe wachezaji wakubwa wangelalamika? Kwa hiyo sisi tutasajili vizuri.
Wasingelalamika.
Mimi sina hofu na usajili wa Simba. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba.
Eh.
Sina hata hofu. Yaani sina hata hofu.
Mm.
Yaani Simba hata kama anaenda kutangaza usajili bado siku 3, mimi sina hofu, najua zote mashine.
Mm.
Nani wa kulinda hizi mashine? Nani wa kuzifanyia service hizi mashine? Tutakwenda kuvunda tena kikosi, dirisha dogo na dirisha kubwa.
Huyu hafai, huyu hafai. Mm.
Hawa wote wanaosemekana hawa wapo zaidi ya haki ya Mungu. Maskauti wa Simba wanajua hili nyambu, wanajua hii sio nyambu.
Yaani huyu mchezaji huyu sio mchezaji.
Yaani ukimwona mchezaji kajitoa kwenye sehemu fulani, sio hela.
Mm.
Wanaamini huyu ana thamani ya hiyo hela. Na ukiona Yanga kwa mchezaji fulani kajitoa, wanaamini huyo mchezaji hana thamani ya hiyo hela.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa?
Au sisi kwenye eneo hili hatukupanga kuchukua zaidi ya kiasi hiki.
Kwani wewe Yanga walishindwa kumlipa Yusuf Kagoma kwa hela ambayo wanaotaka?
Ah, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Lakini waliamini hana thamani ya hela hiyo.
Mm.
Hela hiyo kama wanakupa Simba wakakupe, ila sisi hatutoi.
Sisi huku bwana.
Ndio usajili wa Simba na Yanga. Asikongope mtu yote akwambia sijui Simba wameshindwa dau na Yanga, sijui Yanga wameshinda dau na Simba. Hapana, Simba na Yanga wanashindana kwenye maelewano. Huyu hana thamani hiyo.
Miraji, ngoja kwanza. Hivi unamfuatilia Rema wa Bongo? Huyu msanii wa Doto Magari unamfuatilia lakini?
Dogo Lema, mimi mshabiki wake.
Juzi nimemwona yuko Wasafi.
Mimi mshabiki wake Chagamba. Mimi mtaa nilokulia, yaani naweza kusema michezo yote ilikuwepo, ngumi,
Ndio. Ndio, ngumi ulikuwa mchezo wa kwanza pale.
ngumi mtaani kwangu, mpira unafata, mziki unaosikia Mazeze Crew, wana Vakreki, mbona sijui Fagio la Chuma.
Mpira unafuata. Mziki unakuja.
Chagamba kile kitovu mimi nilipozaliwa, yaani kitovu nilipozaliwa mimi ndio chimbuko ya makundi. Mziki mimi naujua, nimeshuhudia wasanii wengi ambao wamezalaulika na wameenda kuwa wakubwa.
Ngoja, unamaanisha kwamba na
Kipindi mziki unaanza na mpaka kipindi mziki umechangamka.
ngoja Miraji, unamaanisha
Kwa hiyo hawa ambao wanamdharau Dogo Lema sasa hivi anachokiongea Doto Magari achekeshe, watu wanamuona kama comedy.
Mimi sijasema anachekesha, ila Miraji
Watu sana sema Doto Magari anachekesha, aliposema Dogo Lema atakuja kupiga picha, watu watakuja kupiga picha na Dogo Lema milioni 1, watu wanaona Doto Magari anachekesha.
Ya unatoa hela milioni 1 ndio unapiga picha na Rema.
Chagamba. Kwanza mimi nachomkubali Dogo Lema alivyoulizwa, yani wewe level zako unajiona wapi?
Unajiona wapi?
Alivyosema kama kina Davido akina Rema, alinifurahisha kweli. Mimi nampenda yule mtu ambaye anajiona mbali zaidi, alafu anajiamini.
Anajiamini. Na anajiamini.
Mimi namkubali sana.
Afa kimba kidogo sasa, afu Doto yuko pembe.
Akiba kidogo Doto Magari unasikia sauti ya 9 hii. Ananiachaga wewe Doto Magari. Yaani pesi moja msanii anatumia sauti ngapi sasa Doto Magari?
Sasa
Oya, Dogo Lema meneja anaye.
meneja anaye. Afu anapomlinda sasa.
Yaani kuna kipindi fulani Dogo Lema kilipuka, meneja mwenyewe anacheka mpaka anaambiaje, Dogo Lema mimi naumwa. Utakuja kuniua kwa kunichekesha.
Lakini Miraji, mimi kitu
Msanii wake. Lakini nakwambiaje Chagamba, yule Dogo Lema hana muda mrefu anaenda kupiga kolabo kubwa na msanii mkubwa hapa hapa ndani. Alafu utaamini.
Hapa
Mimi nakwambia kwanza napenda kwanza kacha yake.
namna anavyovaa.
Napenda kwanza kacha yake. Alafu pili napenda mwenyewe anavyojikubali. Tatu meneja wake mimi ndo anachoniacha hoi.
Meneja ana hatari. Meneja kwenye kuchombeza ana hatari.
Meneja afu meneja yake mimi anachofurahisha kitu hiki. Ana mikataba.
Ana mikataba.
Mikataba yake anamwachia Mungu. Hata muibe msanii wake afu uone. Kusema sijui ukimchukua sio kuna bilioni 1 sijui 2, yeye anamwachia Mungu.
Maandishi. Utajua wewe.
Sijui mwenyewe.
Ila Miraji, kama Rema angekuwa na mtu mwingine sio Doto Magari, kwanza tusingemjua.
Ni kweli. Ni kweli.
Tusingemjua kabisa.
Haki ya Mungu nakwambia.
Ila kaenda kwa mtu ambaye anajua kutengeneza kitu.
Ya, alafu sitoshe mimi naweza kusema asingetoka. Rema sasa hivi kashatoka unajua.
Kashatoka, nani asiyemjua?
Nani asiyotaka kwenda kufanya kipindi kwenye media kubwa kama ile?
Ile pale anapelekwa ile.
Anaenda anafanya mchana kwenye media kubwa, anafanya asubuhi kwenye media, usiku anaenda kufanya kwenye media kubwa.
Yaani anafanya media tour.
Kwa sababu gani? Meneja mkubwa na msanii naye anaenda kuwa mkubwa. Mimi napenda Doto Magari anavyopambana, umeona anavyomwaminisha unaweza, na Rema mwenyewe anaamini anaweza. Mziki ndio unataka vile, sometimes unatakiwa uvimbe na uwe jeuri kama wao wanavyokuwa majeuri.
Na Rema hana pressure.
Ana kitu kingine anachonifurahisha, ana respect kwa watu wote, ana heshima sana.
Yaani kwamba msanii yoyote kwake ni bora.
Yeye alafu kingine anachonifurahisha hajui kukasirika. Yaani wewe mtanie vyovyote unavyojua wewe.
Mwambie ajui, anajua.
Kwanza bosi wake sometimes anapomcharua, unaweza kusema uso meneja wake. Lakini Dogo Lema naona ni fresh tu maisha.
Fresh tu. Mimi natamani kujua walikutana wapi.
Mimi Dogo Lema, Dogo Lema alimchimbukia mwenyewe Doto Magari. Doto Magari katoa story yake fupi. Kamchimbukia mwenyewe. Mimi nilichokubali Doto Magari, yani kile kitendo ambacho cha kuchimbukiwa tu kwanza kaleta respect. Mimi ndo napenda watu kama wale Chagamba, wanakumbuka wapi walipotoka na wanathamini wenzao na anajiona yeye sio mkubwa. Ushanielewa? Unajua Chagamba, sio kila kitu unajua. Kuna kipindi Mungu anakupa tu bahati kutokana na juhudi yako. Dogo Lema anaonesha juhudi. Sawa, unaweza kusema mziki hajui, lakini juhudi yake Mungu anaweza kwenda kumpa huko huko kwenye mziki.
Ndio, ndio.
Mbona unakuja kushangaa tu, kwani watu wangapi wanapostiwa na watu wakubwa?
Ni wengi.
Kuna mwanadada yetu marehemu hapa, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko alipo. Alipostiwa na Trump. Alipostiwa na Trump.
Na Trump.
Alipostiwa. Ushaelewa? Siku unaweza kuja kushangaa Davido anakuja tu. Oya, mimi nataka na collab huyu. Dogo Lema kwenye TV akaonekana anacheza tu wala haimbi. Hajaenda.
Ila ndo kashabutua hiyo, kashaenda hiyo.
Hajaenda. Sasa.
Kama kombolela vile.
Sasa maisha kama gwaride.
Wa mwisho na kwa wa kwanza. Ndio utakaposhangaa.
Dogo Lema, mimi mshabiki wako namba hii.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Tulikuwa tunaruka kutoka viwanja vya Sabasaba ambapo MGN leo hii watakuwa wanatamatisha huduma zao kutoka hapa, na wale wengine wote ambao tulikuwa tukipata huduma kutoka maeneo mengine, huduma hizo zitaendelea kupatikana kule kule ambako tulishazoea siku zote zikipatikana, nikimaanisha ya kwamba kupitia mawakala wa MGN ambao wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, lakini vile vile kupitia makao makuu ambao wanapatikana Victoria Place jijini Dar es Salaam pale floor namba 1. Lakini usisahau kwamba kupitia QR code zetu zote ambazo mara zote umekuwa ukiziona kwenye mitandao ya kijamii pamoja na matangazo yetu tofauti tofauti, bado utakuwa unaweza kuendelea kukata bima zako kulingana na changamoto ambayo unaipitia. Na nikukumbusha ya kwamba MGN wanakupa bima kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo ndani ya Afrika Mashariki, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya wakandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi, iko bima kwa ajili ya makazi, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara inapatikana MGN. Na nikukumbushe vile vile tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Hawa makao yao makuu yakipatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini vile vile Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Pale kwenye ile ya kuwachangia watoto yatima, nikukumbusha kwamba nambari ni 076943 49 67. Hiyo namba unaweza ukapiga, atapokea Miraji mara moja na wewe atakupa maelekezo, lakini vile vile ndo namba ambayo inapokea vile vile mchango, na hatupokei pesa taslimu peke yake. Chochote ambacho kiko katika matumizi ya binadamu ya kawaida vyote tunapokea. Miraji, kuna salamu nataka nikafunge sasa.
Salamu. Salamu tu familia, kuwatakia afya njema na kuwaombea dua, kila kitu chao wanachomomba Mwenyezi Mungu kiwe sawa, ili jambo letu tulifanikishe kwa wakati. Tarehe zishaisha,
Tuna tarehe 20, kama wiki moja tu zishafika, ndo hizi.
dakika za Ferguson tayari zishafika ndo hizi. Kwa hiyo tukafanye tu maajabu tu, tukafanye maajabu, jambo letu liwe kubwa zaidi la mwaka jana. Kwa hiyo familia, namba mchango ni ile ile 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja, na hii ni namba ni ya Voda. Hii namba ya Voda
Sadaka sio kwa ajili yangu mimi wala Miraji mara moja, ni kwa ajili yako wewe na maisha yako.
na faraja ndugu zetu.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.